Gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona Tanasha Donna Oketch kaamua kuingia ulingoni kuonesha manjonjo, Kuonesha uwezo,
Uwezo. Kwamba nyie mimi ni moto.
Uwezo binafsi.
Kwamba niliobarikiwa na Mwenyezi Mungu.
Huo tunaita ni uwezo binafsi.
Uwezo binafsi, achana na uwezo wa kufundishwa. Unajua kuna yule jana tu, kuna mdada mmoja alijibu kwamba hivi alikuwa anaongelea mambo ya Zari kukata kiuno.
Okay.
Akaambia ujuzi nilionao unanitosha. Haina haja kujifundisha tena kwa siku Kwa kumtumia Zari.
Kwa kumtumia Zari.
Kwa na ndi Tanasha, huo ni uwezo binafsi. Hahitaji ufundi tena mwingine.
Okay. Sasa Tanasha bwana, tunafahamu kabisa kwamba ana ushikaji sana na Nandy.
Ya kweli.
Na toka Nandy aachie huu wimbo wake wa Leo Leo.
Leo, Leo.
Anasema ni Leo Leo au Inaitwa Leo Leo.
Ya, ndio jina la ngoma. Ya.
Toka Nandy aachie ngoma yake ya Leo Leo akiwa pamoja na Kofi, nani?
Koffi Olomide.
Koffi Olomide, au sio?
Yep.
Tanasha Donna Oketch alikuwa bado hajawahi kuonesha support ya aina yoyote, au sio?
Ya, kabisa.
So jana kupitia akaunti yake ya Instagram ya mashabiki waliweza kuposti video ambayo inamuonesha Tanasha Donna Oketch akizungusha kiuno na kuonesha uhodari wake katika swala zima la kukata kiuno kupitia hiyo ngoma ya Nandy Ya Leo Leo.
Yeah. Ya Leo Leo. Unajua jana kipindi tunasanua kwamba wameenda kula bata kwenye ndinga na marafiki zake.
Okay.
Nisi ndo alikuwa ameenda kule.
Ndo hivi vitu vyote vikatokea.
Ndo hivi vitu sasa vikatokea sasa kwamba leo ni bata juu ya bata. Unajua mambo ya weekend ndugu yangu. Leo ni Jumatatu.
Kuna shabiki mmoja wa Tanasha, kuna shabiki mmoja wa 2gether Online aliweza kusema kwamba 2gether tunaomba mtupatie viuno vya Tanasha akicheza ngoma ya nani? Ya Nandy.
Ya Nandy.
Nikasema okay, tutawapatia.
Ya kweli.
Unaona, so wameenda kule, wameenjoy, wamekula bata, so wakapata time ya kurekodi na video ambazo zinaonesha wakikata kiuno wakicheza hiyo ngoma.
Kweli.
So kabla hatujaongea mambo mengi sana, mwisho wa siku tukaribu uhondo, hebu tuangalie kwanza hapo viuno ambavyo Tanasha ameweza kuviposti na akiwa na wenzake.
Kabisa.
I say viuno ni moto wa kuotea mbali.
Ni fundi.
Kiuno ni tunaita feni mbovu.
Inazunguka inatoka katika.
Yaani feni mbovu yake inazunguka bila mpangilio.
Okay, iko maana
Yaani na katika kwa moto wa hatari.
Okay, sawa sawa.
So tuangalie hapo video kwanza.
Sweetie coco, penzi kidani nitunzie, nikosha roho, changanya. Sweetie coco, penzi kidani nitunzie. Changanya, changanya, wanikosha roho, changanya.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, I say Tanasha kidogo siku hizi bwana kwenye swala zima la kukata kiuno nadhani anazidi kwa prove wrong wale wote ambao walikuwa wanasema kwamba Tanasha bwana kwenye kukata kiuno ni zero.
Walimsema Hawezi. Lakini mimi nasema kwamba kipindi kile hakuwa na utayari, alafu na wimbo wenyewe uliokuwa unapigwa pale hauendani, sio kukata mauno.
Ulikuwa si wa kukata kiuno.
Unaona sasa hivi ngoma hii Leo Leo kweli inaruhusu kukata mauno, mtoto anakata. Ile ngoma aliyokuwa anacheza juzi kati hapo watu wakasema Tanasha muona wewe kweli wageni wa hivyo kweli mbo usimevalia nini kwa ndani. Alikuwa anakata kwa sababu ilikuwa inaendana na ngoma ile iliyokuwa inapigwa.
Nakubali.
Lakini ile ngoma ile ya ni ge, wanaona ge ge ge, hiyo kidogo sio kukata mauno kiasi hicho yani.
Sio kukata kiuno.
Kwa maana yake mtoto anajua kukata mauno.
Kwa ujumla tunasema Tanasha ni fundi.
Fundi. Ni fundi haswa, ni fundi haswa. Anajua kucheza. Watu mkoa wanamuongea si nini.
Sasa nadhani umeshaona video za Tanasha na pia umeona video za Hamisa. Wewe sasa unaweza ukatoa max kwa nani?
Kwamba na ambaye nitamuona ni fundi zaidi. Mimi naweza nikasema kwamba wewe kama ushawahi kuhudhuria yale matamasha ya manani yale ma promotion yao, labda wanauza ni nini, wanawekaga mziki alafu wanashindanisha watu. Na nikacheza sana, na amecheza, wanawekewa aina moja ya ngoma, alafu wanaanza kuukata. Watu wachague, huyu wa kushoto, wa kulia, wa katikati, ndo hatari. Kula zitakapoenda kwa kula ambazo zitamwamkia nyingi, unasema huyu ndo mshindi. Hasa mimi kwa hawa Hamisa na Tanasha kusema kwamba nani kashinda, wangewekewa ngoma moja, wakaja jukwaa moja, wakacheza, afu ndo nikatazama wote hawa wanacheza aina moja ya ngoma, alafu yeye kaua.
Umeamua kuchenga swali kisomi.
Yeah. Kwa sababu hapo sasa nikasema Hamisa ni fundi, kumbe hawezi.
Kweli.
Yeah.
Unaogopa timu Hamisa bwana au timu Tanasha?
Hapana, sasa mie
Kwa sababu hawa si watu wa kutoa matusi bwana.
inabidi tuje tuweke shindano hilo. Tumweke Zari hapo, tunatoa milioni 20 kucheza tu wimbo mmoja. Milioni 20 hapo, Zari hapo katikati pale, Hamisa na Tanasha, afu napigwa ngoma wote moja.
Zari anaweza kakataa. Akasema milioni 20 kitu gani?
Pesa nijizalilishe mimi, niharibu brand yangu kwa sababu hela ndogo kama hiyo. Lakini pesa ndugu yangu, pesa ni ya moto.
So Tanasha hapa, comment za watu zimekuwa kwa kweli ni nyingi sana baada ya Tanasha Donna Oketch kuwa amefanya hivi. Huyu shabiki yake akasema kwamba kwenye ubora wake Tanasha aisee, ni moto wa kuotea mbali. Kwa sababu kwamba sasa mbona hapo yuko fire siku ile, palikuwa na nini mama NJ wangu?
Yuko vizuri. Mbona mashabiki wanavuruga? Mbona unaonekana unajua kucheza kabisa, wakati siku ile mambo yaligoma kabisa mama. Watu wakawa wanasema vipi amelogwa mtoto, mbona katiki anavyotakiwa kukatika? Kumbe hapana, ngoma aliyokuwa anacheza. Halafu ukiangalia alikuwa na muda mrefu sana hajaonekana na Diamond, karibia mwaka mzima.
Okay.
Halafu anakuja wanakutanisha na mashabiki zake, alafu akiwa na Diamond unafikiri utakuwa na ile comfortable ya kucheza vizuri, yani hujaachia, wataweza kuongea hata kama, alafu na ngoma yenyewe ikajikuta mtoto anacheza kidogo tu, anaona gea, anainama anainuka, lakini ungempigia hata hapo sebene moja hatari. Keng, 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 keng.
Au hata yope.
Hata mayope nini mainama angetembea.
Huyu hapa anasema kwamba hongera sana Tanasha, kiuno unacho laini sana. Kwa sababu kwamba mtoto unajua kuseketa kiuno dada. Kwa sababu kwamba bado sana.
Endelee kufanya mazoezi. Oh, mzee jamani, watu na wivu jamani. Kwa hiyo
Kwa kwangu mimi naona kama kimefika mwisho kabisa.
Nandy na Tanasha ambao tumeshacheza hiyo ngoma, nani unaona ni fundi?
Kwa vile Nandy ndo mwenyewe ngoma, mimi naweza nikasema Nandy ndo kaitendea haki sana.
Ndo fundi wa mauno.
Ndo mwenyewe ngoma.
Yeah, unasema mwenye ngoma lakini ukafunikwa. Kuna watu ni hatari ndugu yangu. Juma Lokole acheze yope na Diamond acheze yope. Juma Lokole ni moto mauno ya pale. Unapelea. Ni hatari.
Mi bana, mi sijui. Mi sijui. Kwa sababu kwamba wow, so amazing fire. Kwa sababu kwamba huyo wa mwisho kiuno kigumu kweli kweli. Huyo sasa kwamba uno la mama ni J. Kwa sababu kwamba kiuno fendi. Kwa sababu kwamba sawa bwana. Kwa sababu kwamba Donna unayaweza kumbe jamani. Kwa sababu kwamba mama ni J, mbona kiuno kigumu sana? Unachezesha tumbo tu.
Kiuno kigumu.
Yaani watu wao.
Sasa wanataka kiuno kiweje? Sasa mnataka mtu tu hadi nyonga zitoke ndio mjue kwamba alikuwa anacheza muziki jamani. Mbona mtoto anajua?
Huyu hapa anasema kwamba jamani, kwani kuliendaje wimbo wako na Nandy?
Wanauliza vipi kimetokea nini?
Ndio hayo vipi bwana?
Labda ndo ile tarehe 24 tusikilizie, anaweza katoa ndo ngoma yeye pamoja na Nandy ambao ameahidi, hatujajua kwa sababu kashaahidi tarehe 24 ataachia ngoma.
Kweli?
Na sisi tunaisubiri kwa hamu tuone itakuwaje, ni ngoma ni hiyo au sio.
Huyu hapa anasema kwamba walisema hujui kukata kiuno, so waoneshe mama. Kwa sababu kwamba I love you bure Tanasha Donna Oketch. Kwa sababu kwamba kiukweli umejitahidi sana. Kwa sababu kwamba wow, you have really improved.
Ameongeza uwezo.
Ameongeza uwezo.
Hatari sana, watu wana mambo.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati.
Mtoto anajua.